Kwa mujibu wa vyanzo vyangu vya karibu kutoka klabu ya Azam FC, Azam FC iko tayari kumsajili beki wa kushoto kutoka katika nchi ya Mali anayefahamika kama Soumaila Magassouba msimu huu katika dirisha dogo. Beki huyo kinda mwenye umri wa miaka 20 amekulia katika akademi ya Mande Stars na kusajiliwa na klabu ya Mande Warriors, kisha akajiunga na kujiendeleza katika klabu ya Mali ya Bamako. Soumaila Magassouba ametokea kuwavutia klabu ya Azam, ambapo kwa sasa klabu ya Azam inatafuta beki wa kushoto atakayesaidizana na Yoro Diaby. Beki huyo ni mrefu. Soumaila Magassouba alionyesha kiwango cha ajabu katika kombe la CAF hivi majuzi dhidi ya mchezo wa Stellenbosch FC kutoka huko Afrika Kusini. Aliweza kuvutia umakini wa mashabiki na wapenzi wa michezo nchini Mali. Soumaila Magassouba kwa sasa amevivutia vilabu kadhaa nchini Algeria, Iraq na Ufaransa ambavyo majina yao bado hayajawekwa wazi. Katika msimu huu wa kombe la CAF, Soumaila Magassouba amecheza michezo miwili na ameshakwisha kufunga bao moja na kutoa asisti. Soumaila Magassouba ni raia wa Mali aliyezaliwa Juni 28, 2004 hadi hivi sasa ana umri wa miaka 20. Wakati huu ambapo klabu ya Azam FC ina mpango kuweza kumsajili nyota huyo, lakini pia usisahau kuwa katika upande wa wachezaji wa kigeni tayari wameshakwisha kutimia katika kikosi cha Azam FC, ambapo kwa sasa Azam FC imemweka sokoni mshambuliaji wao raia wa Senegali, huyu ni Alassane Diaye mwenye umri wa miaka 22. Klabu inasikiliza ofa kwa klabu yote ambayo itavutiwa na nyota huyu. Azam FC wanatarajia kufanya usajili kadri matakwa ya kocha wa klabu hiyo Tosi. Kama kutakuwa na ulazima wote wa kusajili international player, itabidi Alassane aweze kuachwa ili kusudi aweze kupisha usajili wa Soumaila Magassouba.